Na unaenda kwa koma na full stop, nikielezea mambo yaliyomo ndani hapo. Mtu afungue Luka 18 fungu la kwanza asome, endelea kusikiza nini kinaendelea tu.
Inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Yesu aliongea na wanafunzi wake akiambia inafaa waombe kila siku pasipo kukata tamaa. Wanafunzi wa Yesu walipita, sisi ndio tuko. Je, tunaomba bila kukata tamaa ama tunaomba tunafika mahali tunaona jambo halitendeki na tunakata tamaa? Hapa ilivyo ni kwamba tunapoomba uone jambo halitendeki, ndugu yangu, dada yangu, kijana mdogo ama mtoto, endelee kuomba mpaka jambo litendeke. Maana unapoomba kuna sababu, pengine uko mgonjwa, pengine umelemewa na kitu fulani, umelemewa na fedha za kuweza kuchukua watoto wako shuleni, umelemewa, pengine uko mgonjwa, unaomba na uone mabadiliko. Chini, endelea kuomba. Mungu kuna wakati wake atajibu ombi lako. Kwa hivyo tuombe, tuombe na tuombe na tuombe bila kukata tamaa. Hebu soma kidogo chini.
Mstari wa pili akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu.
Yes, inasema
3. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu.
endelea.
4. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu. 5.
Haya, wacha tu hapo, wacha. Ametupatia mfano ya kwamba kuna mtu alikuwa hakimu ambao mwanamke mmoja alikuwa na shida na adui yake. Alikuwa akimwendea siku baada ya nyingine akimwomba amsaidie katika kesho lake. Alimsumbua, alimsumbua mpaka wakati alikataa, lakini akasema kwamba hata kama mimi nami simtii Mungu, heri nifanye nini? Nimtendee huyu ambaye ako na hitaji la kuweza kutendewa. Alimtendea. Ehe, endelea na 5.
Mstari wa 5, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. 6. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu.
Asante. Sasa umesikia pia akiwa asema kwamba wacha nimtendee huyu haki yake ili asije akanichosha. Anapokaa jioni nasikia asubuhi, kila wakati anagonga mlango wake, mpaka wakati mwingine huyu hakimu anafikiria ni mtu mwingine, akifungua mlango anapata kwa ni yule yule tu, akifungua mlango anapata tu mjane. Alihuzunika moyoni mwake, akasema kwamba hata mimi ninapokuwa katika hali hii simjali Mungu, waje nimtendee ili asije akaniongea mlango kila wakati. Anapolala pengine akona watu wake, pengine anakula, nasikia mlango wangu, akachoka na akamfanyia. Nasi pia Mungu wetu tumchoshe, tumgongee mlango kila wakati, kila siku, katika hali yako jinsi ulivyo. Pia tuko hivi, shida ni mbalimbali kunazo, ile shida kunayo, sio kunayo. Kwa hivyo Mungu tumuongee kila siku, kila wakati, ndiposa apate kutembea. Ndio huwa inauliza wakati mwingine kwamba tangu mwanzo tulipoanza maombi haya, pengine umeomba, kuna wakati umefika, pengine umejibiwa ombi lako. Kama umejibiwa, si kuomba. Omba Mungu ambaye halali asinzie wakati moja, asubuhi moja, jioni moja, na Mungu atakutendea. Kidogo.
Verse 7. Na Mungu je, Atawapatia haki wateule, naye ni mvumilivu kwao.
Asante. Mjia kwamba Mungu naye atawapatia wale wake wanaomuomba, atawapatia kwa maana wameamulia mchana na usiku, wanamulilia kila wakati, hatakosa kupatia. Kama pengine ni mgonjwa, unaona kana kwamba umeenda kabisa, utaona kwamba hata watu wengine ukitazama hospitali unasema ai, leo ukimuona hapo hivi, lakini Mungu wakati mmoja atajibu. Na hata pengine mtu ukimwombea na pengine akufe, usiwe moyo. Haya ni mapenzi ya nani? Ya Mungu yaendelee. Mungu hujibu maombi katika njia mbalimbali. Utaomba pengine Mungu mtu aende, na anapoenda usikate tamaa ya kuweza kumuomba. Haya ni mapenzi ya Mungu. Alafu sema kidogo
Mstari wa 8. Inawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana Adamu, je, ataiona imani duniani?
Kwa na imani ya kwamba atakapoenda kwa huyo hakimu atamtendea. Nasi pia tunapoomba Mungu wetu ni imani, kupitia kwa imani ndio kwamba Mungu atatendea kweli. Sema ni swali kwako na kwangu, mwana wa Adamu atakapokuja duniani atapata amani duniani imani? Swali ni kwako na jibu ni kwako, na Mungu apate kuwabariki.
Yesu kwetu ni rafiki, Yesu. Yesu kwetu ni rafiki, humiwa pia. Tukiomba kwa Baba, maombi asikia, lakini twajikosesha, twajitwika vibaya. Kama tulimwomba Mungu, dua aisikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi asikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wakikudharau, wapendao dunia, ukwambata mikononi, dua atasikia. Yesu okoa, utangazeni kote. Yesu okoa, tiini amri hiyo, nchini baharini, enezeni mbiu hii. Yesu okoa, imba nawe askari. Yesu okoa, kwa nguvu ya Mkombozi. Yesu okoa, imbeni wenye shida, unapoumwa moyo na Yesu okoa, visiwa na viimbe, vilindini, itikeni, na nchi shangilia, Yesu okoa. Upepo utangaze, Yesu okoa. Mataifa yashangaa, Yesu okoa. Milimani bondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi, Yesu okoa.
Asante. Na wasalimu.
105. Mchungaji mpenzi,
Mchungaji mpenzi ukuita uje, mchungaji mpenzi ukuita uje, mchungaji mpenzi ukuita, mchungaji tuimbe. Mchungaji
mpenzi, upanapo salama, bali na wanawake waume vijana, Yesu aliye kweli huwaita kwake, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja Bwana Yesu mchunga.
Akatoa yetu, akawa potevu, waje kwake sasa, tusijihatarishe, kwake tu salama. Sikia wito kama mbwa wa mwitu atatuharibu, tunaitwa na Yesu mkombozi wetu, tuingie zizini. Uliyepotea uje kwangu, mimi kukungoja atadumu. Bwana Yesu mchunga. Mfalme wetu atuita, tukae karamuni kwake, itakuwaje na siku ile Bwana ajapo, Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo.
Itakuwaje na sisi Bwana akija?
Mbinguni tutasimama
Kwa bidii tutangaze kote pendo lake kuu, nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwapo liweko. Majina yaitwapo
Sijui
mchana au usiku, labda saa ya alasiri, pengine ni alfajiri. Kutwambia tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo atukute, tuwe tukimngoja yeye. Aliacha nyumba tukufu, awafilie
Tukionyesha pendo letu, tuwe tukimngoja yeye.
Chorista, acha kuvuta nyimbo sana. Mapenzi, imani, tumaini, amani nani hapa na mbinguni. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, napata wokovu, wema na neema kwako Bwana nina furaha daima. Nimesogea chini. Uniongoze Yehova, ni msafiri chini, ni mnyonge uhodari, nilinde kwa mkono. Nitunze, unilinde, unionyeshe njia. Unionyeshe njia. Na ninywe na kuponyeka. Uninyweshe, uninyweshe, hata nimetosheka. Hata nimetosheka. Wakati wa kuvuka ule mto Yordani, hofu yangu fariji, nione uso wako. Nyimbo shangwe, nyimbo shangwe, nitaimba daima. 158.
Umwendo gani nyumbani? Umwendo gani nyumbani? Hiyo ni alto. Umwendo gani nyumbani, mlinzi? Umwendo gani nyumbani? Yes, tuimbe sing. Umwendo gani nyumbani, mlinzi karibu.
Sing. Msifu neema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni Baba, Mwana naye Roho. Amen.
Jehova Mungu, tumesema ni asante Jehova Mungu Rafa, tumefika mbeleni mwako tena asubuhi ya leo Jehova. Watu wako wamepitia shida mbalimbali, wengine wakipitia ukosefu wa kazi, wengine wamepitia shida kama cases mbalimbali, wengine pia wamepitia magonjwa na njaa. Jehova, ninakabidhi mkononi mwako watu wote, utulinde, na nimeomba haya kupitia haya machache kupitia jina la Yesu tunaomba. Amen.
Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Amen. Ningependa kuchukua nafasi hii kukaribisha kila mmoja wetu katika Sabato takatifu na katika kipindi hiki cha sermon. Wote mjisikie mko huru, tena huru kweli kweli, mkiwa kwa nyumba ya Baba. Ni wakati wa kukaribishana tena. Ningependa kuuliza kwa congregation, wakati Elder alimaliza nafikiri Elder aliwakaribisha wote pamoja na wageni, na alipomaliza kunayo mmoja ambaye alibaki ambaye hajakaribishwa, niweze kumwona kwa ishara ya mkono, tuweze kumkaribisha kwa njia ya kipekee. Oh, inaonekana hakuna. Oh, wote mliweza kukaribishwa na elders. Ningependa kuuliza elders ambao tuko nao kwa zamu leo wako au wamepanda juu? Inaonekana wako juu. Ningewakaribisha kwa njia ya kipekee. Kuna wahubiri wa kwanza huwa tunasahau kuwakaribisha. Ningependa kukaribisha choir director pamoja na choir members. Choir members popote pale mlipo, welcome to the congregation. We always forget you, but they are serving, doing a very wonderful job. Choir director aweze kusimama na asalimiane kwa sauti on behalf of the choir members. Happy day, happy Sabbath with good news. Karibuni sana. Wanaomba nikuje huku mbele niweze kukaribisha wale tuko. Fundi wa mtambo. Say hi. Asante. Ningependa kukuja huku mbele upande wangu wa kulia kule mwisho tuko na dada wetu. Ningependa atasimama na aongee peke yake. Hawa ndio watatembea katikati yetu Wakichukua zaka na sadaka. Uweze kutusalimia. Happy Sabbath.
Vincent Nabuka.
Amen.
God is good all the time.
All the time, The God is good. Huyu atasimama ndiye ataombea zaka na sadaka siku ya leo. Karibu.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Benjamin Vicky.
Great. Ambaye atasimama atasimamia upande wa Children Sermon. Wacha tusalimie tusikie jina lake.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day. Caroline Mwaura.
Amen. Upande wangu wa kushoto tuko na brother wetu ni kijana chipukizi. Atasimama na tusalimie. Yeye ndiye atasimamia mambo ya uimbaji na masomo.
Happy, happy Sabbath.
Happy, happy day. Yeye atazungumza na sisi kwa muda, na tunavyojua leo tuko na siku ya family life. Leo tuko na siku ya family life. Atazungumza na sisi zaidi. Kwa ishara yoyote ningependa aweze kuwapungia mkono. Great. Asanteni sana. Ninayeongea ni mfanyikazi pamoja na nyinyi Elder Isaac Ochieng. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Happy Sabbath once again.
Happy day.
Mkisoma kimoyomoyo nami nitawaongoza kwa sauti hapa mbele. Maandiko yanasema, ilikuwa siku moja ambayo wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akanena kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na akasema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Mungu abariki andiko hadi pale mnenaji atasimama na kufafanua zaidi. Naomba choristers waje mbele watuongoze na wimbo 204. Wimbo 204.
Tusimame wote, wote tumeambiwa tusimame, maana tunamsifu Mungu kwa njia ya kipekee. Tusimame wote. Naona watoto wamekaa, watu wengine wamekaa. 204. Unless kama wewe ni mgonjwa, na hata kama wewe ni mgonjwa unaweza msifu Mungu hata hapo mahali huko. Bwana Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi, furaha nyingi. Bwana Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu ndani ya watoto, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya watoto, nyumba salama, nyumba salama.
Tuweze kutafuta mahali tupige magoti tupate kuomba. Utaomba kimoyomoyo, mimi nitaomba kwa sauti. Mtakatifu, mtakatifu aishie mahali pa juu, Baba wetu mpendwa, ni siku njema, siku nzuri ya Sabato. Baba, tuko na wingi wa shukrani kwa sababu ya wema na uwezo wako. Baba, umetembea na sisi wiki mzima, umetuongoza Mungu wetu, tukipitia mabonde, tukipitia mazuri na mabaya. Baba, tunaendelea kujikabidhi mkononi mwako. Umetufanyia mazuri yote Mungu wetu, tunasema ni asante. Endelea kukaa nasi Mungu wetu. Endelea. Baba, tuko nao katikati yetu. Baba, kwa njia ya kipekee uweze kuwapatia uponyaji. Kuna wale wameenda hospitali Mungu wetu, Baba wetu, pia tunawakabidhi mkononi mwako. Upitapo.
Happy Sabbath. Happy day. Wakati wa tithe and offering tunaenda kusomewa na mwenzetu Masai Malaki 3:10. Akisoma tutaomba, halafu Konesi apite kusanya wale.
Inasema katika Malaki 3:10 andiko linasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, au la.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wetu uishie mahali juu sana, tumekuja masaa hii. Nimesema kwanza asanti kwa sababu umetupea uhai bure. Asante kwa wema wako. Wakati huu ni wakati wa zaka and tithe and offering. Wakati mtumishi wako anaenda kusanya, bariki wale wote wanaenda kutoa. Wale hawatatoa leo Baba, wasaidie next week upate kupata ili wakutolee kwako. Niomba hayo machache kupitia jina lako kuu la Yesu mwana ambaye ni mwokozi wetu. Naambiwa wamama wote wakuje kwa wimbo moja. Akina mama wale wanaenda kutoa kupitia kwa simu, kuna paybill number 247 247. Paybill ni 247 247. Account 933. Account ni 933515. Barikiwe.
Neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima, neno hili zuri,
Kuita uje, mchungaji mpenzi, kukuita uje, mchungaji mpenzi, mchungaji mpenzi, kuita. Sing.
Tunaweza keti, tulikuwa tumeshaomba. Ni wakati wa children sermon. Karibu sana Sister.
Lakini sioni ukipiga kelele. Nikiona ukiongea nakuja na kutoa na mdomo na sindano. Tumeelewana? Halo, tumeelewana? Tumeelewana? Haya. Nimesimama hapa, nachukua dakika moja. Ikiwa uko na mtoto wa miaka 10 mpaka 15, naomba uinue mkono juu. Kama uko na mtoto hapa miaka 10 mpaka 15. Na shangaa niko na watoto wengi wa miaka 10 mpaka 15, lakini naona wainue mikono chini. Usiaibike. Haya, na hapa pia tumeinua mikono hivyo.
Tunapoenda kusoma hii sermon, ituguse na tufanye jinsi inavyosema. Haya, tunaomba. Mtakatifu, mtakatifu, aisee mahali pa juu mbinguni Baba, tunatoa shukrani kwako. Asante kwa maana umetulinda kwa wiki mzima Jehova, mpaka umetuleta tena tumefika siku ya leo mtakatifu Jehova. Kama sisi watoto wadogo tunaenda kujifunza sermon Jehova, tuombe iweze kutugusa ili tuweze kujua jinsi tunavyokutukuza jina lako. Baba, tumeomba hayo machache katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Sermon yetu ya leo inaenda kuongelea juu ya tajiri mmoja. Tajiri mmoja. Tajiri anakaanga aje? Tajiri anakaanga aje? Tajiri anakaanga aje? Nataka tajiri anakaanga aje? Hatui tajiri. Tuwa mwamini mtoto tajiri nani? Tajiri anakaanga aje?
Mwenye ako na gari,
Mwenye ako na gari,
pesa,
pesa.
nyumba.
Wamesema tajiri mtu ako na gari, mwenye ako na nyumba mzuri, nyumba ya ghorofa na kwa wanakula vizuri. Hiyo ndio watoto wameniambia. Tumekubaliana na hiyo. So huyu tajiri alikuwa akikula chakula ikibaki anaenda wanaweka wapi? Kwa dustbin, si ndio? Hata nyama ikibaki wanaenda wanarusha kwa dustbin. Wanaporusha kwa dustbin, huko kuna kwenye wanaenda wao wanalalanga njaa. Maskini anakaa aje? Maskini ni nani? Wacha niende pande hii. Maskini ni nani? Nataka mtu aniambie wale watu maskini wanakaa. Maskini anakaa aje? Maskini hana pesa, hata saa zingine ananyeshewa mvua, si ndio? Saa zingine anakosa chakula. So huyu tajiri walipokuwa anakula, anabakisha chakula anaweka kwa dustbin. Na wale maskini yeye anakuja, kulikuwa na mtu alikuwa anavaa matambara, alikuwa na kama wazimu, si ndio? Naye anaenda anachukua ile chakula, yeye anafanya nini? Anakula. So yule tajiri alipokuwa anaangalia kwa dirisha, si wanakuwa na nyumba ya kioo. Tumesema nyumba ya ghorofa. Alipokuwa anaangalia anaona yule mtu anachokora chakula na wale watoto. So wale watoto wakasema, "Hey mama, heri sisi sio maskini, sio maskini." Walisema aje? Heri sisi sio nini? Sio maskini. So ule maskini wao wamesema heri sisi sio nani? Na wakasema nashukuru Mungu. Nashukuru nani? Mungu. Mimi sio nini? Sio maskini. Unasikia huyo tajiri amefanya nini? Wameshukuru mimi wao si maskini. So ule maskini naye ule wa kutoka chakula mito maskini sababu hawajajiweza na walilala njaa, ameenda kuchukua nini? Kuchukua chakula, maana anajua hao matajiri wanarusanga nini? Chakula. Alipokuwa akitoka kula ile chakula yake, sasa amebeba, anaenda naye aketi mahali ya kule, akasikia nini? Ambulance. Akasikia nini? Ambulance inabebanga nini? Mgonjwa. Kuangalia akasikia watu wakisema hiyo ni mgonjwa. Akasema, nashukuru mimi sio nini? Nashukuru mimi si mgonjwa. Nasikia naye ameshukuru mimi yeye si nini? Si mgonjwa. So kule mgonjwa alipopelekwa hospitali, alipowekwa kwa ward moja, akafanya nini? Akasema nashukuru mimi sijakufa, niko hai, hata kama mimi mgonjwa, sijapelekwa wapi? So mwenye alipelekwa moja amefunga macho, ndiye kushukuru nani? Ndiye kushukuru nani? So tunajifunza kwamba unapofunga macho ni wewe kufanya nini? Wewe shukuru Mungu. Mungu anisomee Zaburi 103 fungu la kwanza na la pili. Masai
Zaburi 103 verse
103 102.
inasema, e nafsi yangu umhimidi jina lake takatifu. 2. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote.
So tumejifunza tunafaa kumshukuru Mungu kwa nafsi zetu, lakini wazazi wetu tunashukuru Mungu sisi peke yetu, tunasahau watoto wetu hawashukuru nani? Hawashukuru Mungu. Tunaposema leta watoto waweze kufanya kazi ya Mungu ili waweze kushukuru Mungu, wewe unajua unakuja, wewe unakuja ni masaa yako ya saa 5, unataka mtoto akuje saa ngapi? Saa 5. Hii mtoto hajafanya nini? Hajajua Ni nini anafaa kufanya? Wewe unajua sermon yako, unakuja unapata. Mtoto anamleta saa 5. Tunaposema asubuhi wanajifunza lesoni yao, na jioni kuna mambo mengi wanajifunza juu ya kufanya kazi ya nani? Kazi ya Mungu akiwa hai kabla hawajafunga macho. Lakini wewe unatoka unaenda kama njama na shughuli zako, huwezi ambia mtoto unataka upatikane wapi? Kwa kanisa. Tuweze kujali watoto wetu ili waweze kufanya kazi ya Mungu kabla hawajafanya nini? Hawajafunga macho. Na kwa haya machache, Mungu awabariki. Penda tumalizie na maombi.
Tunaomba. Baba wetu mpendwa, tumesikia hadithi jinsi tunafaa tubehave tukiwa katika hili maisha tunaishi sahihi. Ni wakati mwingine mzuri tunakabidhi watoto wetu wadogo mkononi mwako. Endelea kuwafundisha, endelea kuwaonyesha Mungu wetu yale wanapaswa kufanya wakiwa bado wadogo mpaka wakati ule watakuwa watu wakubwa. Wapatie usikivu mwema. Ni wakati mwingine tunaingia kwa samu, kaa nasi utuongoze mpaka tumalize. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Wahubiri wa kwanza Church Choir, mmoja kwa wimbo wa kipekee.
Asanteni sana waimbaji. Ni wakati mwingine tunachukua fursa ya kukaribisha mhudumu. Watoto tunyamaze, tunyamaze, tunyamaze kwa muda mchache, tukisikiza tukiwa kwa huduma takatifu wakati huu. Karibu sana.
God is good all the time. Amen. Wangapi wananisaidia kukaribisha elder? Asanteni sana. Kuwa na Yesu nyumbani furaha. Hiyo ni furaha kweli? Kuwa na Yesu nyumbani furaha nyingi, furaha nyingi. Asanteni sana, asanteni sana. Hata kama tuko na mambo mengi yenye tumepitia katikati ya wiki huko na kule, bado tutakuwa tuna furaha vile hata Biblia inasema ukisoma Philippians 4:4 inasema rejoice in the Lord all the time, always rejoice in the Lord. Nafikiri kuna kitu kama hiyo, hata kama tuko na shida mbalimbali, unajua wiki ni kubwa, kuna wenye wamepitia shida mbalimbali lakini pengine hawajasema.
Inasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Asante sana msomaji, naona uko rada. Asanteni sana. Siku ya leo ingekuwa siku ya nurturing other members and claiming, isipokuwa alikuwa amenipatia na Jigo SDA Church. Ukisikia historia yake ilianzishwa na kina mama. Mi tu ni kijana mdogo, but mimi ndio mwanaume. Inamaanisha hata wale wamama walikuwa wamepeleka ujumbe kule. Na saa hii ukiangalia eneo hilo kama tuseme iko na kanisa mingi sana, kanisa kadha wa kadha ujumbe imepelekwa huko, na wale wako wamejipanga wanaweza peleka ujumbe. So ombi langu kwako, hata wewe pia ujikaze tu. Unajua ukiwa na kitu kadogo Mungu pia anaweza kuongezea zingine, si ndio? Kwa hivyo nimesema asante kwenu kwa kufika. Mungu ametulinda, ingawa kama kuna wenye wako wagonjwa tutawaombea tu, wale wako na makesi kama ndugu yetu pia tutamweka kwa maombi. Nitakaribisha hawa. Asante sana kwa kwaya. Nyimbo yenu imekuwa mzuri, ni kama hata nimemaliza mahubiri zangu. Mmeimba nyimbo sawa, ni kama hata nitaketi tu hata kuna vile wakati imeharibiwa hapo, sasa naona ni kama saa 7 na kitu kama 15 minutes. It means sasa hivi tungekuwa tunaomba tu alafu tunaenda nyumbani. Lakini hatutaachia hapo. Tutaendelea tuna kusoma neno la Mungu. Mahali Mungu atakuwa ametoweka ndio tutakuwa tunamalizia hapo. So na naweza introduce family life members pia mahali popote mlipo. Tuko na Elder Isa Kochie, naona tuko naye hapa mbele. Nimemkaribisha Elder Taj to Family Life. Tuko na Felix Wakoli. Felix Wakoli ni secretary, Family Life Secretary Council. Then tuko na Walter Mbese. Walter Mbese, mahali popote ulipo. Walter Mbese hayuko. Alafu tuko na Mary Oyuga, mahali popote ulipo. Mary Oyuga ni kama hata ni kama jina, but ako kule nyuma naona amenyamaza. So tuta kufikia hapo. Yeah, shall we pray? Tutaomba. Mungu wetu, Mungu mkuu, Tumesema ni asante Jehova kwa kuwa umekuwa mwema kwetu, umetulinda Jehova. Tuko na vita mbalimbali Jehova, na tunaamini hujawahi shindwa vita yote Jehova. Vita yenye iko mbele yetu ya kila moja ama ya ndugu yetu Tobias Magak, tunamkabidhi mkononi mwako Jehova, mpiganie hadi tukisikia atakuwa ametoka, tutasema ni asante. Na nimeomba haya machache kupitia jina la Yesu tunaomba, amen. The book is Job, verses 1, Job 1, 6 to 7. Msomaji, Job 1, 6 to 7.
Inasema kitabu cha Ayubu 1:6 mpaka 7. Nitasoma. Ilikuwa siku moja ambao hao wana wa Mungu walikwenda kujidhihirisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. 7. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo.
Asante sana msomaji. Hapo ningependa ujue hao wenye wanaongea ni roho wa Mungu na roho wa shetani, sio binadamu. Nataka utake note hapo. Verse 8.
Inasema na kuepukana na uovu.
Umesikia hapo? Mungu anajisifu kupitia Ayubu. Juu anajua Ayubu ni mtu wake, hawezi kumlet down. Unajua sisi kama binadamu unapata pengine umepatana na shida mahali, alafu pengine kama tuseme shida ya ugonjwa umejaribu, lakini sasa unapata kama roho yako inaanza kusema Mungu ananiona kweli. Na tukiangalia hapo katika hiyo verse 8, Ayubu alikuwa ameshikilia imani hadi alipitia mambo mengi sana na hakuwa ameongea mbaya, hata kama alikuwa amepitia mateso kama hayo. Verses 9 to 11, 9 to 11.
Mstari inasema mstari wa 9, ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yumcha Bwana bure?
Yes.
10. Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi ya mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. 11. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguze hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Thank you so much. Ukisikia hiyo statement, shetani alikuwa anafikiri kwamba Ayubu ni yule mtu atakuwa akiona kama kuna shida atakuwa amebadilika aende kwa labda aende kwa Satan's altar. So Ayubu alikuwa ameshikilia imani kabisa. Samahani, title yetu ya leo, wacha tu niseme hata kama nilikuwa nimesahau, human is to error. God's good people also suffers bad things. Good people also suffers from the bad things. So hiyo ndio ilikuwa ni title yetu ya leo. Ukisikia hiyo statement, shetani alikuwa anafikiri Ayubu ni yule akipatana na shida atakimbia labda aende kwa waganga, wacha niende mahali niangaliliwe, pengine hii ugonjwa inatokana na Mungu. Na kulingana na statement, Mungu alikuwa amemletea hiyo temptation kulingana na Mungu, kulingana na kwamba Mungu alikuwa anamjua kabisa. Mungu alikuwa anamjua kabisa. Alijua huyu nikikubali shetani aende amjaribu, hata ni let down. Unajua kuna wakati unapitia shida ili Mungu aambie dunia mzima huyu ni mtu wangu. So kupitia kwa Ayubu, Ayubu alisema Mungu ajulikane ni mtu wa Mungu. Juu alipitia mambo mengi sana, hata tutaona tukisoma hapo mbele, na Ayubu bado alikuwa ako strong. So it's unfortunately many of us praise God because of the wealth they have. So Mungu akikuondolea, okay, tuseme Mungu Akikuondolea ukuta, unajua Mungu anaweza kuwa amekuwekea ukuta ya moto, amekuzunguka. Huu ukuta ya moto, wakati Mungu atakuwa ametoa, sasa hapo ndio utajulikana kama we ni mtu wa Mungu ama we ni mtu wa shetani. Juu kuna wakati Mungu anaweza toa huo ukuta, vile ya Ayubu ilitolewa. Unajua Ayubu kabla ukuta itolewe, shetani pia alikuwa amejua. Juu alikuwa anasema vile umezunguka Ayubu na nini, umelinda Ayubu na tena umempatia mali, ndio sababu unaona Ayubu anakuabudu. So wakati we Mungu amekuondolea ukuta yenye amekuwekea, sasa we utakuwa upande gani? Utazidi kumwabudu ama we utaona sasa hii saa imefika pale pagumu, wacha niende kwa waganga? Juu una expect instant, yani jibu ya haraka. Hapo pia tujiangalie sana kama binadamu, kama watu wa Mungu. Verses 12, msomaji.
Inasema iye mstari wake wa 12, Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. 13. Ilitokea siku moja hao wanawe na binti zake.
Msomaji. Verses 12, ukifika mahali umeambiwa unashikilia hapo. So hii conversation kwa ya shetani na Mungu ilifikia hapo mwisho, kama Mungu tayari amempermit shetani aende ajaribu Ayubu. Tayari alikuwa ametoka hapo na permit akienda kujaribu Ayubu, juu tayari alikuwa ameshatoka kwa Mungu. So kupata ujui imekuja yani where your problem started from. Where your problem started from, inatakikana ujue pengine ilipatikana mahali Mungu alikuwa anaongea na roho ya Mungu alikuwa anaongea na roho ya shetani, alafu sasa wewe umesema hapana, hii sasa hii siwezani nayo. So wakati yote uko na shida, wakati yote ukiwa na shida, inatakikana ujiulize tu kabisa. Usiwe ni yule tu anakasirika haraka akiona tabu kabisa, acha kanisa, wacha niende huko nje. Unajua tumejaribu sana, tumejaribu sana. Kuna watu wengi wamepitia mambo mengi sana hata hapa kwa kanisa. Tuendelee. Verses 13 to 18.
Inasema 13 ya Ayubu 1. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. 14. Mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. 15. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari.
Asante sana. When God is proud of you. Unasikia? Kama Mungu amekufurahia, kitu yoyote inaweza kutendekea, lakini yeye bado atakuwa anakulinda. Ayubu alikuwa na uchungu sana, alikuwa amepitia mambo mengi na Mungu bado hakuwa. Tukisoma Job 2 verses 1 and 3, kuna jambo hapo. Job 2 verses 1 and 3.
Inasema tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujiburudisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana.
Yes.
2. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka na katika kutembea huko na huko na humo.
Alishindwa shetani, ile test ya kwanza alishindwa, alijaribu, ilibidi shetani mwenyewe tena arudi mbele ya Mungu, tena aombe permit nyingine tena. Juu ile ya kwanza ilikuwa imeisha. Sasa ndio akaenda aombe permit tena nyingine, Mungu ampatie, na Mungu tena alimpatia. Verses 2 and 4.
Verse 3 inasema, Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Verses, yeah, verses.
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. 4. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyonayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. 5.
Komea hapo msomaji. Komea hapo. So ukisikia hapo shetani mwenyewe tena alirudi tena, alijipatikana tena mbele ya Mungu tena kuomba tu permit. Usijifanye wewe ndio unajua kujilinda. Hata nilikuwa nimesema hapo awali, usijifanye wewe mwenyewe ndio unajua kujilinda. Sasa hii exam unaweza toka tu juu unajua mimi huwa na niko na ningependa kutoanga sample kutoka kwangu. Unaweza patana na shida ya ugonjwa hadi upate kama wengine wanakuambia hii ugonjwa, enda mahali utapata usaidizi. Enda mahali utapata usaidizi. Najua hata kuna wenzetu hapa pia wamefanya kitu kama hiyo. Unapata kama wengine wanaenda as far as unaenda unanunulia sijui unanunulia mwombaji candles. Ati sasa unaona kama Mungu ameshindwa. Yeah. Mimi nimepitia shida kama hiyo. Nafikiri kuna wakati niliombewa hapa kwa mtoto. Hata niliombewa mimi naye ninafunga, pengine hata sikuli juu mtoto ni mgonjwa. Kanisa inaniombea na mimi pia naendelea na kufunga ili mtoto apone. Lakini kulingana na vile Mungu anatupenda, Mungu alisema mtoto asipone. Na tulikuwa tumeombea, kuna watu wengi sana kwa hii kanisa tumewaombea, tunalilia Mungu, tuna plead with God, Mungu please usimchukue, lakini baadaye unapata kama Mungu anamchukua. Inamaanisha wakati Mungu hajakujibu swali, ombi lako, usiwe ati wewe Mungu anasema yes, Mungu anasema no na wewe unasema yes. Mungu anasema no na wewe unasema yes. Mungu hapana, Mungu hapana. Juu unajua huwezi twist God's hand. Inamaanisha wakati tunapitia shida kama hizo, kuna uzuri mbele Mungu ametuwekea. Alafu tena inafika wakati unapitia shida kama hiyo ili uendelee uzidi kuabudu Mungu. Juu wakati nilikuwa naombea mtoto, hata siku pia nilikuwa mbele ya altar hapa, isipokuwa nilikuwa naombea sadaka kama mtoto yangu anapigana na nini huko na ugonjwa huko hospitali wakiwa na mama yake, na mimi niko hapa. Hiyo siku mimi ndio niliombea nini hata sadaka hapa. Tulitoka hapa na Elder Enoch pamoja na Elder Tom Omache. Vile tulifika hospitali hivi tukaona mtoto hivi, ilikuwa ni siku ya Sabato, tukiona mtoto hivi, baadaye mtoto alipoteza maisha yake. Nafikiri hiyo story bado iko fresh on minds ya watu hapa, na haijafanya nikosee Mungu ama nifanye nini ama niseme mambo baya kwa Mungu, juu Mungu ndiye analeta na anasema. So nawahimiza tu kama wenzangu, in case uko na shida kama hiyo, wewe zidi kuomba Mungu, Mungu atakupigania. Juu kama ni ya ugonjwa, kama ni ya kupona, Mungu ataleta tena mtu mwenye alikuwa amepass 3 and 4. Tutapata kama hiyo hapo pia. Hata Martha walikuwa amelilia Yesu sana, walikuwa wamelilia Yesu na Yesu, kuna vile Yesu pia aliwajibu hapo. Walimlilia Yesu, lakini kuna Yesu vile Yesu aliwajibu hapo. Msomaji
Inasema katika Yohana Mtakatifu 11:11
John? Yes. Yes. No. 11, 3 and 4.
inasema 3 na 4 inasema hivi: basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi.
Yes.
4. Naye Yesu aliposikia alisema, Ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Asante sana. Hapo sasa imetuambia ya ukweli ama imetuambia openly, watu wa Mungu pia wanapitia mambo mabaya. Watu wa Mungu pia wanapitia mambo mabaya, lakini si ati ukipitia mambo mabaya sasa si ati Mungu hakutaki. Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana, lakini lazima tupitie mambo kama haya tukiwa kwa hii dunia. Unaweza kamatwa, unaweza enda hospitali na utarudi, unaweza kamatwa na utarudi, lakini si ati umeanza kulani Mungu. Somo letu la leo nafikiri tutafikia hapo kulingana na vile Roho Mtakatifu alikuwa amepanga. Amen. Tutaimba na tutasimama na ile wimbo letu 204.
Kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi, kuwa na Yesu nyumbani, furaha nyingi, furaha nyingi. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya Baba, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu yu ndani ya mama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu ndani ya watoto, nyumba salama, nyumba salama, nyumba salama. Yesu ndani ya watoto, nyumba salama, nyumba salama.
Asante sana. Kabla hatujamaliza, ningeomba pengine umepitia shida mbalimbali yenye tumeongelelea siku ya leo. Pengine umewahi enda mahali haifai, pengine umepeleka hata mtoto mahali, even innocent children are cut cut. Nitaomba elder atatuombea kila mmoja. Wewe ndio unajua roho yako. Asante.
Tunaomba. Baba mtakatifu mpendwa, ni wakati mwingine tuko mbele yako tena masaa kama haya. Baba, tumesikia yale uliweza kuandalia hawa watoto wako ili tuweze kutoka nayo. Tunaposafiri, tunapotembea hapa duniani, kuna shida mbalimbali watu wako wanapitia. Baba wetu, tunaendelea kujikabidhi mkononi mwako. Baba, kama kunayo mwangeni ambaye amekuja hapa akiwa na shida fulani, atokapo hapa Mungu wetu atoke akiwa ako na uzima. Kama kunayo mmoja hapa aliingia akiwa mgonjwa, Mungu wetu aweze kupata uponyaji. Wenzetu ambao wako nyumbani mwa Baba wetu, wale wako kwa mahospitali Baba wetu, pia tunaendelea kuwakabidhi mkononi mwako. Mnenaji Mungu wetu amezungumza na sisi, yale ameweza kutoa kinywani mwake. Baba, yeye pia usimwache bure. Roho wako Mtakatifu azidi kumuongoza, azidi kumuonekania na azidi kumfundisha Baba, ili ile siku ya ajabu japo na ufalme wako umkumbuke. Imefika wakati tunatoka hapa, tukienda mahali tunapoishi, enda na kila mmoja Baba, hata saa 8 tutakaporudi, Mungu wetu, tunaendelea kujikabidhi mkononi mwako.
Bariki watoto wadogo pamoja na watu wazima wote. Enda na kila mmoja kwamba mpaka wakati ule utaona ni vyema tukutane tena. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.